Kwa sababu hii mikono Mungu ameahidi kuibariki, lakini ni kazi ya mikono yako. Haleluya. Kwa hiyo sio mikono inayobarikiwa, ila ni ile kazi ambayo unaifanya kwa mikono yako ndiyo inabarikiwa. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba tunatakiwa tuweze kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo kujenga ufalme wa Mungu, tunaujenga ufalme wa Mungu kwa sababu sisi ni nchi. Wewe baba, mama na watoto wako, nyie ni nchi ambayo Mungu ameahidi kuibarikia. Kisoma kwenye kitabu kile cha Yakobo na Petro ile wa pili, anasema kwamba sisi ni taifa takatifu, si ndio eh? Kwa hiyo sisi ni makuhani pia wa kifalme. Kwa nini tunaitwa watu walioamini ni taifa takatifu? Kwa hiyo wewe ni taifa, mimi ni taifa. Na yote hiyo tunahitaji Mungu aweze kuonekana. Hii ni kwa ajili ya kuhubiri injili ya Yesu. Kwenye Mathayo sura ya 5 mstari wa 14, Mathayo sura ya 5 mstari wa 14, lakini pia Luka sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 11 na Zekaria 8 mstari wa 23. Lakini kwenye Mathayo sura ya 5 Biblia inasema hivi, mstari ule wa 14, maandiko yanasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Haleluya. Haleluya. Kwa ajili ya kuhubiri injili ya Yesu. Tunapozungumza habari ya injili ya Yesu ni kwamba kuna mafanikio katika injili. Ziko baraka za Mungu katika injili. Pale ambapo tuko sawasawa na mapenzi ya Mungu, lakini pia tunastahili kuibeba hiyo nini? Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kwenye eneo la kuhubiri injili ni mojawapo ya sababu za mafanikio. Kwa hiyo hata kama unafanikiwa kiuchumi au unafanikiwa kiaina yoyote ile, lakini jua kwamba kuna agizo kuu la Yesu Kristo ni kuhubiri nini? Injili. Mafanikio yako ili yaweze kwenda sawa sawa, si kuombea tu biashara, lakini ni kuombea ulimwengu upate kuokolewa. Haleluya. Upate kufanyaje? Kuokolewa. Kanuni ya lazima ili upate mafanikio. Kanuni ya lazima ili upate mafanikio. Msingi mkubwa wa mafanikio huanzia rohoni. Huanzia rohoni. Huo ndio msingi mkubwa wa mafanikio. Mungu hajatuita ili tuwe tufanikiwe, tuwe na majumba, tuwe na makampuni na tuwe na mashirika. Mungu ametuitia kwa mpango wa kwanza mafanikio ya rohoni. Maana kwamba Mungu uhakikishe kwamba Mungu yuko ndani mwangu. Mungu anapokuwepo ndani mwangu, kwenye maisha yangu, hapo ndipo napoingia kwenye mchakato namba 2 wa mafanikio ya mwilini. Haleluya. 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 Ndio maana maandiko yanasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na nini? Na haki yake, na hayo mengine mtafanyaje? Mtazidishiwa. Kwa hiyo ukikaa maisha yako hayako sawa kwenye wokovu, alafu useme kwamba naanza kushika ule mchakato ili mimi nibarikiwe, ni kwamba bado utakuwa mkono wa Mungu hautakuwa kwenye biashara yako, kwa sababu Mungu lazima awe wa kwanza kwenye maisha yako na ahakikishe kwamba Mungu ametawala kila unachokifanya. Kwa hiyo hata Petro akamwombea Gayo, akamwambia kwamba Bwana mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Tunaiona hiyo kwenye Yohana, nafikiri Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Unaona hapo maombi ya Petro kwa Gayo kwamba ufanikiwe. Kwa hiyo ni lazima uweze kuwa mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni ndiye ile nguvu inapatikana. Biblia inasema kwamba Mungu hutupatia nini? Nguvu ya kupata nini? Utajiri, si ndio eh?
Kwa hiyo ili utajiri uweze kuwepo kuna nguvu. Hii nguvu sio nguvu ya kuinua mawe. Hii ni nguvu ya kiroho. Ile nguvu ya kiroho ili kila ulifanyalo liwe na mahusiano na Mungu mwenye nguvu ili liendelee. Kwa sababu wako watu wanaozuia kwenye ulimwengu huu, hawataki ukapata. Wengine unaweza unawajua, ukipata wanakasirika. Ukimshuhudia mtu kwamba niko hivi na hivi, level yangu ya kifedha iko hivi, hawafurahii. Hata wakikuona mchakato wako jinsi unavyoendelea, hawafurahii. Ila wanataka uwe ulale na njaa. Ukilala na njaa unapata marafiki wengi, kwa sababu watu wanaotia moyo ni wengi zaidi, ila mioyoni wanakucheka. Lakini ukifanikiwa, wanaokuja kuambia Mungu akubariki ni wachache sana, na unahesabu. Na hata anayekuambia kwamba Mungu akubariki anacheka mdomoni, lakini moyoni hapa mko pamoja, akirudi huko anasema hebu muone. Eti anaringa ringa. Anaambia kwamba ana hiki na hiki na hiki. Nyingine na hiki. Nini shida? Ni kile ambacho unachokishuhudia. Unaposhuhudia kitu ambacho Mungu amekifanya, basi wanainuka watu wanataka kukuzuia. Sasa ile nguvu yako ya kiroho hakuna atakayeweza kuizimisha wala kuishusha au kukata tamaa. Lakini kama nguvu ya kiroho huna, unakata tamaa. Ndio maana watu wengi wameshindwa kufanya kazi za kanisa. Ukija ukipamba tu kanisa leo, ukapamba kesho, ukapamba hivi, Mungu, shetani anainua ajenti wa kuzungumza neno moja, hata bila yeye kuzungumza kujua, akakuvunja moyo. Ulikuwa unataka uweke kanisa kwa ajili ya maeneo fulani, basi hafanyi tena. Watu hao wapo. Akitokea mtu kwa kila wiki anapamba hapa. Hapa najua imepamba kwa sababu leo kuna issue. Lakini kanisa la Mungu kuna watu ambao wanajitolea, wanakuja wala hata hawatoi nini taarifa, wanaulizia tu funguo uko sehemu gani. Na mambo wanayoyafanya hapa yanachukua karibia masaa mawili matatu mpaka manne. Alafu unapokuja, unapoingia kanisani, kuna hali ambayo imebadilika. Mungu ametawala. Nini na nini? Ni kwa ajili ya wale ambao wachache wameamua kufanya hivyo. Sasa wale wachache wakishajulikana, wakifanya leo, wakakaa wiki nyingine wakafanya, wakikaa tena wiki nyingine wakafanya. Mtu akifanya kazi nzuri, tayari mle mle kanisani wanainuka watu wanamvunja moyo. Wengine wanamwambia kwamba anataka kuwa kiongozi. Mwingine anasema kwamba anataka chaguliwe kuwa mzee wa kanisa. Mwingine anataka huyu anataka kuwa karibu na mchungaji. Huyu na huyu, huyu anataka hivi. Yaani hakuna sababu. Vinywa vyao kwa sababu havina nguvu ya kuleta utukufu wa Mungu, shetani anavitumia kwa ajili ya ule udhaifu walionao. Lakini maandiko yanasema kwamba Mungu hutupa nguvu za kupata nini? Utajiri. Mungu kwanza kwenye maisha yetu. Hayo mengine yanapokuja tunayatawala, na adui anapotaka kusimama tunamnyamazisha, na tunapomnyamazisha kupitia ile nguvu ya kimungu, kazi yetu inakuwa ni ndogo sana, kwa sababu kuna mtekelezaji asiyeonekana kwa macho ambaye ni Mungu mwenyewe. Haleluya. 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 Tunaelewana jamani? Kwa hiyo hakuna njia ya mkato kwa Mkristo ili kufanikiwa katika maisha. Njia ya mkato hiyo haipo. Ndio maana hata juzi nilizungumza akasema kama Mungu sio mazingaumbwe, lakini Mungu anaweza akaamua kukubariki. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba ufanye kazi siku ngapi, lakini Bwana anaweza akafanya jambo kwa sababu umevumilia katika hali fulani ya muda mrefu na kumtumaini Mungu. Lakini Mungu pia sio wa mazingaumbwe. Haleluya. Kwa hiyo mahitaji ya lazima ili uweze kufanikiwa. Kuna vitu ambavyo lazima mtoto wa Mungu ili uweze kufanikiwa. Kuna mambo fulani au kuna vitu. Lakini jambo la kwanza ni kutunza uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni muhimu utunze. Ndio hayo mahusiano kati ya wewe na Mungu. Hatuwezi kupata mafanikio kwa kusali peke yake. Lakini matokeo ya kusali ni kwa sababu ya kile tulicho nacho ndani ya mioyo yetu. Mungu yuko ndani, na hapo ndipo ibada inaanza. Ibada ikiwa ipo na inaendelea alafu Mungu hayupo, hiyo ni ibada kama ibada nyingine za mababu na mabibi ambao umeziacha huko. Lakini ile ibada inayoanza na Mungu ndio ibada ambayo inaleta chachu ya mafanikio katika maisha yako. Kwa hiyo kila jambo katika maisha ya mwanadamu linatakiwa kuanzia katika uwepo wa Mungu. Haleluya. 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 Kwa hiyo unatakiwa uelewe na ufahamu. Kwenye Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, hakuna mtu mwelekevu kama yeye aliyemcha Mungu na mkamilifu. Mungu anampaka na Mungu anajinasibu kuzungumza mbele ya shetani, vitu kama hivyo.
Anaringa kwa ajili ya mwanadamu mmoja anayeishi pale duniani. Anasema, "Hey, vipi umetoka wapi?" Sasa anatoka huko na huko. Akasema kinda humo nako nimetoka. Mungu akamwambia, vipi umemtembelea huyo jamaa yangu huyo aliyemwelekevu na mcha Mungu? Mungu alikuwa anataka kumuonyesha kwamba shetani na nguvu zako kwa mtu aliyeamini aliyeokoka humuwezi. Haleluya. Humuwezi. Shetani akasema kwamba ni kwa sababu ya ule ulinzi wako. Akasema natoa ulinzi, nenda. Alipoenda pale akasema kwamba ili huyu nimuumize huyu, sina amri kwa ajili ya mwili wake, lakini Mungu akampa watoto wake wako kwenye uwezo wake, ng'ombe wako kwenye uwezo wake, kila kitu, mali za Ayubu zote ziko kwenye uwezo wake. Akawa analetewa habari, habari, habari za kusikitisha. Ayubu akabaki peke yake na mke wake. Mali hamna, ng'ombe hamna, kila kitu hamna. Akarudi shetani akasema, vipi huko? Umeshagusa? Akasema, yani mimi nimetandika watoto wake wote nimeua. Na kingine umefanya? Akasema ng'ombe, kondoo, mbuzi wote nimeua. Akasema hasa na kitu kingine asema hata wafanyakazi wake wote nimesambaratisha, kwa sababu wafanyakazi watabaki na nini wakati Ayubu amefilisika? Amebakia nani? Asema amebakia yeye na afya yake uliompa. Ila mimi sasa ukiigusa ile afya yake, huyu jamaa anakufuru. Mungu akamwambia, nakupa tena hatua nyingine, nenda, ila roho yake usiguse. Jamaa akaenda akashambulia majipu mwili mzima. Jamaa akawa anajikuna na mawe, maana hizo kucha zenyewe zilikuwa zinaisha. Maandiko yana majipu, kila Biblia inaposema mwili mzima, yani maeneo ambayo wewe mwenyewe ukiguswa na jipu ni hatari, Ayubu alikuwa nayo. Alafu yule mtu yuko kwenye maumivu mengi, alafu mke wake naye anamsaliti. Lakini akamrudishia akamwambia kwamba naona kuwa mpumbavu kama wanawake wengine. Ikaisha hiyo. Akamletea watu ambao wanaojinasibu kwamba nao wanamjua nani? Mungu. Akamwambia, Bwana wewe sikiliza, kwa vyovyote vile na kwa hali hiyo wewe umefanya dhambi, mkufuru tu huyo Mungu, ujue moja tu. Ayubu akapambana akashinda. Akasema pasipo mwili wangu huu, hata kama nakufa hapo, pasipo mwili wangu huu sitamtenda Mungu dhambi, lakini pasipo huu mwili nikibaki na roho tu, najua kwamba roho haitakufa, lakini nitamuona Bwana wa mabwana. Yule Mungu ambaye nilikuwa namtolea sadaka na nilikuwa natoa kwa ajili ya wanangu, huyo hafi wala muda wake haupiti, huyo nitaenda kufanyaje? Kumuona. Mungu akaangalia akasema hiyo game imeisha. Akamwambia shetani, ondoka hapo. Akamwambia, na nyie wapumbavu nimewapa ufahamu kwa ajili ya kunijua mimi kidogo, bila kumtia mwenzenu moyo, mnaendelea kumvunja nini? Moyo. Unaumwa alafu anakuja mtumishi anakuambia umefanya dhambi kwa huo ugonjwa ambao ulionao. Mungu anawatandika hawa. Anasema kwamba mimi nawatandika. Ayubu akasema kwamba jamani, Mungu usiwatandike. Akasema basi omba kwa ajili yao. Akarudi tena, Baba katika jina la Yesu, nini na nini nini, katika jina la Yesu. Watu ambao wamekukera, watu ambao wamekuumiza, hawajakutia moyo, alafu unaenda kuwaombea mema, unawaambia Mungu awasamehe, na huku majipu bado yapo. Alipofaulu hilo, Mungu akamwambia nimesikia. Akamwambia sasa Ayubu, nakupa taarifa, ninakubariki mwanangu, maana umeshinda, nitakupa na watoto. Si una hamu ya kuona watoto? Ninakupa watoto, kwa sababu wewe ni mcha Mungu na una haki mbele zangu. Haki yoyote ambayo inatoka kwangu utaipata. Kumbe wakati Ayubu anapita kwenye yale majaribu, kuna wafalme walikuwa wanaweka akiba ya fedha, akiba ya almasi, akiba ya dhahabu. Baada ya kwamba yule jamaa bwana ambaye alikuwa maarufu, alikuwa tajiri, ashafilisika, ameumwa majipu mwili mzima, lakini tunasikia kwamba huyu mtu amepona. Mfalme kwenye kitongoji chake anasema kwamba sasa mimi naenda kwa ajili ya kumsalimia, kwa sababu alikuwa ni mtu mkuu, nisiende mikono mitupu. Anaweka dhahabu na almasi humu, fedha anaweka humu, anaenda anakaa, anamsalimia nani? Ayubu. Lakini kuna kitu kipo, anampa. Mwingine wa mashariki analeta kitu, anampa. Mwingine analeta zawadi nyingine, anampa. Maandiko yanasema jamaa akawa na mali mara mbili zaidi ya zile alizokuwa nazo mwanzo.
Kwa nini natoa mfano huu? Natoa mfano huu habari ya mcha Mungu hataweza kuwa maskini katikati ya jangwa hata siku moja. Haleluya. Hataweza kulala njaa hata wakati wowote. Zamani kulikuwa kuna njaa sana na fedha zilikuwa hamna. Wafalme ndio walikuwa na fedha, watu wa kawaida walikuwa hawana hela. Mtumishi wa Mungu alikuwa na mafuta mengi makubwa ambaye anaitwa nani? Anaitwa Elia. Pamoja kwamba kulikuwa kuna njaa na mkate unaliwa kwa mfalme. Mfalme anakula mkate, Elia naye anakula mkate. Mfalme anakula kuku, Elia naye analetewa kuku. Analetewa kuku na nani? Na hawa kunguru nao waona hapa. Kaweke paja hapo nje dakika mbili tu. Unakuja kujageuka nyuma, paja lishaondoka. Wale kwa kinywa chao wenyewe walikuwa wanaleta kwa neno la Bwana. Nani huyu anaitwa? Isaya, Elia alikuwa anakula nyama na anakula mkate wa kifalme. Analetewa na kunguru. Tena kipindi cha njaa iliyo kali. Kwa nini wewe ufe, mtu wa Mungu? Katikati ya nchi ambayo unaidhania kwamba ni ya ugeni, lazima utawale. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba mahali popote ambapo zitakapokanyaga nyayo za kwenu nimewapa. Usikae kama maskini, usikae kama mtu wa kuja, kuwa kama mwenyeji kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa nini unakuwa kama mwenyeji? Maana hapa ni kwako. Hizi rangi rangi unazoona za Kiarabu Arabu hizi zimevamia tu hapa. Mababu zetu ndio wako hapa, watu kutoka huko mnani Malindi, Lindi huko, Mtwara. Si unajua history mzee? Vizuri. Na yale makanisa pale kulikuwa kuna msikiti. Kulikuwa kuna msikiti, baada ya hapo hamna. Misikiti ndio ikaanza kuja huku. Alafu unakuja hapa wewe mwenye mali, mwenye nchi, alafu unasema kwamba mimi ni mgeni. Watoto wanazaliwa hawajui chochote. Wewe kaa, kwa sababu Mungu ndiye amekupa hapa. Pambana mpaka kieleweke. Haleluya. Mimi ninapokuwa mahali popote, iwe kwenye ofisi au ni kwenye mahali popote pale ambapo nipo, sijioni mgeni, najiona mwenyeji, tena mwenye mamlaka na mwenye amri. Ukisema nikienda kwenye ofisi sijui wanabagua, wanafanyaje, nenda kwenye mamlaka. Muulize mke wangu hapa, tumeenda juzi hospitali pale, tunampeleka mtoto pale. Madaktari wapo, wanahudumia mtu. Anahudumia mtu mmoja, anatoka na yeye anatoka, anaenda anaongea na mtu mwingine. Foleni iko kubwa. Nikaenda mimi pale, nikamwambia madaktari zenu wanafanya kazi, wako wangapi kwanza pale reception? Anasema hapa wako wawili. Nikasema na huyu jamaa tulitoli anayetembea hapo, asema zamu sio ya kwake. Au unaweza ukaongea naye umuombe basi alafu aende akakuhudumie. Nazungumza mimi kule hospitali kubwa ya wilaya. Nasema sasa hao madaktari zenu kwa nini hawafanyi kazi? Anahudumia mtu tunaona anatoka. Anatoka anaenda wapi? Ndio maana watu wanachelewa hapa, nakaa asubuhi mpaka jioni. Watu wakaanza kulalamika hapa, mnaanza kushangaa hapa. Kaambia angalia foleni kutoka kule mpaka hapa. Mimi ni mtu wangapi? Naondoka saa ngapi hapa? Sasa mimi niondoka nyumbani sijala. Nakaa hapa tu, nakaa hapa naangalia ni mazingira. Kaambia mke wangu njoo twende, nitakuja asubuhi. Anasema haya, lakini walizungumza kwa kuogopa. Ni Wazanzibari. Naondoka hawajui mimi ni nani. Tunaondoka na mtoto wetu. Mke wangu huyu alikuwepo, sio kwamba tunazungumza tu mafuta mafuta hapa. Nilienda mimi pale, nikasema mbona muda unaenda, foleni haiendi, sasa inakuwaje? Nikasema hebu nionyeshe mtu wa mwisho ni nani. Akasema mtu wa mwisho jamani hapa ni nani? Ni yule. Acha yule ndio mtu wa mwisho, alafu anakuja yule pale, alafu wewe. Kwa hiyo nikasema huu mstari wote kuanzia hapa mpaka kule uishe, alafu ndio mimi nije. Kwa madaktari wenu hawa wanaongea na mtu mmoja, wanaanza kutoka nje wanaongea. Nikasema mimi naondoka. Sasa kwani sasa unaondoka? Nikamwambia ameshaandika, mmepata vipimo vya kwanza, naenda kesho nitakuja. Natumia mamlaka. Haleluya. Nikaondoka nikaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokaa sehemu, hebu tuishi lile neno nasema kwamba mahali popote mtakapokanyaga nimewapa. Maana kwamba Mungu amekupa sio tu ardhi, hata wale watu ambao wapo, wao wameamini hawajaamini, amekupa. Kwa hiyo wewe ndio kiongozi.
Wewe ukimwona daktari hivi unamwona daktari unajua kwamba mimi nimekuja hapa nihudumiwe. Kwanza moja, analipwa yule mtu kwa hela ya nani? Si ya kwako. Si kodi yako. Yaani una mambo mengi ya kumkoromea huyu. Ila unaangalia sija kutanika sindano ya sumu. Maana uko hoi alafu unaanza kutukana watu, shauri lako. Hiyo ni ya kwangu mimi, sio ya kwako wewe. Wewe nyenyekea tu, subiri siku 3 utahudumiwa. Haleluya. Kwa hiyo ukichunguza unaona kwamba kila kitu kinatakiwa kuanza kwa kukiri nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Kiri kwenye nafasi yako kwamba Mungu ni wa kwanza. Mungu ni wa kwanza. Mungu nampa kipaumbele. Mungu nampa hiki. Mungu ni wa kwanza. Atawale hii, atawale vyombo vyangu hivi vya muziki, atawale studio yangu hii, atawale eneo langu hili la chipsi, atawale hiki, atawale biashara hii, atawale kazi hii, atawale hivi. Mweke Mungu kuwa wa kwanza katika maeneo yote. Namba moja hiyo, kila kitu kinatakiwa kuanza kwa kukiri nafasi ya Mungu. Mbili, tunahitaji kuwa katika nguvu za Mungu na mafuta yake ya kufunike ya uwepo wake. Haleluya. Ukiwa na mafanikio, hayo mafanikio ili yaweze kukaa na kudumu, mafuta ya Mungu yanatakiwa kuwa ndani mwako. Jione kama ni mtumishi. Haleluya. Haleluya. Ni mtumishi. Kwa nini? Mafanikio ni majukumu, sio starehe. Mafanikio ni majukumu, sio starehe. Unasikia Samuel? Mafanikio sio kukaa na kuweka mikono nyuma. Umepata kitu kidogo unaanza kuwatuma watu. Unawapa hela. Wakati wewe mwenyewe ungeshughulika hiyo kazi ungefanyaje? Ungeimaliza. Sasa ukiendekeza starehe bado unabaki pale pale kuwa maskini. Fanya kazi iwe kubwa, ukiajiri watu na wewe unafanya kazi. Amen. Hiyo mimi nishakuweza kujaribu. Kuna kazi ambazo nilikuwa nimezipata na nikawa kama foreman na sikupata kitu. Lakini pale ambapo nilijituma mimi mwenyewe kufanya kazi, niliondoka na hela nyingi na nilitumia kulipa watu pale kama gharama shilingi milioni 1 tu. Alafu milioni nyingine 3 hii ikawa ni sehemu yangu. Na kila ninapochukua fungu la ile kazi, nilikuwa naenda nanunua kitu cha kudumu kwenye nyumba. Naenda tena nanunua kitu cha kudumu. Naenda tena nanunua kitu cha kudumu. Nilipomaliziwa ile hela, nilipopiga hesabu ya wale mafundi waliokuja nikawapa kazi, nimetumia kama milioni 1. Ningesimamia, ningepata milioni 1 na milioni 3 ingeenda. Mwambie mwenzako akili kunkichwa. Akili ku mkichwa, akili iwe kichwani. Usiwe foreman wakati hela huna. Chakarika mwenyewe, fanya bidii kwenye eneo la mchakato. Biashara tu ni mpya hivi, unaanza kutafuta watu. Watu watatu. Wewe unakaa pale, hufanyi kazi yoyote. Amekula nini? Sahani wali ngapi? 2. Yaani wewe mwenyewe huijui ugumu wake, huijui inakuwaje, tayari wewe unakuwa foreman. Fanya ile kazi uizoee, alafu useme kwamba kwa sasa nimeshajua faida, nimeshajua na hasara. Kwa hiyo hata ukiwa foreman, hata ukiwa nyumbani kama mama mamu huyu, wakati mwingine anaweza kaa nyumbani lakini kule hesabu anaijua. Akienda anajua kwamba leo mnapika ugali kilo 3, mchele kilo 4. Yaani sasa hivi hapa tu ukimwambia asubuhi walipika kilo ngapi? Kilo 6. Mwambie akwambie sahani anazijua. Nyama ilikuwa kilo ngapi? Kilo labda kadhaa. Ile nyama moja moja anajua hesabu yake. Sasa wewe hujafanya kazi, unaanza kuweka watu. Hujui nyama zinatoka ngapi, sahani wali inatoka ngapi? Je, watu wako wanakula vizuri, wanashiba au wanapunjwa? Maana kuna wateja ukishawazoesha wanakupiga, mama, jamani uko wapi? Mbona chakula leo kidogo? Anajua kwamba hapa kuna watu wanaharibu mazingira kule. Haleluya. Haleluya. Kwa nini mafanikio ya majukumu sio starehe bali ni kuwajibika? Ukitaka kufanikiwa zaidi, wajibika. Huwezi kupata majukumu bila nguvu, na nguvu inapatikana katika uwepo wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Huwezi kupata mafanikio bila nguvu. Nataka kusimamia kabla starehe haijaja, hakikisha kwamba unakuwa kama mkulima ambaye analima kwa jasho na kula yake ni kwa tabu, lakini siku za mbele atakula huku anatembea na mahindi yako mfukoni. Si ndio?
Mkulima anaenda, chakula cha kuhangaika, jua linawaka, chakula kimeisha nyumbani, ila mbegu hali. Mbegu hafanyaje? Hali. Asubuhi anaondoka, uji hamna, lakini ana mahindi ambayo akiyasaga anapata debe nzima la nini? La mahindi. Lakini yale mahindi hayali. Yuko tayari aende akafanye kazi, zile mbegu azifukie chini ya ardhi. Hiyo nayo ni imani. Mwingine ndio yule anasubiri mpaka mvua ifanyaje? Inyeshe. Mvua inanyesha, mahindi yanaanza kubadilika rangi, anatoa viwelewele. Yule aliyelima anajua, anaanza kula, anaanza kuchoma. Wakulima, nikisema hivyo huwa mnajua vizuri. Kwa hiyo ni muhimu. Hakuna mafanikio mengine. Ukiishi nje ya uwepo wa Mungu, utakuwa nje ya neema hii ya kimungu. Kwa hiyo tafuta kwanza uwepo wa Mungu, lakini pia fanya kazi kwa bidii ili uweze kukimbilia mali na fedha na huku ukiwa na Mungu, kwa sababu mpango wa Mungu kwenye maisha ya muamini, abarikiwe, awe na fedha za kutosha na awape wahitaji. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Sema amen. Sema amen. Ukitaka baraka za Mungu ziweze kuwa ndani mwako kuanzia sasa, hakikisha ya kwamba hata kazi unazozitafuta zisiwe hongo ya kingono. Utakuwa unapoteza kila kitu, alafu utakuwa ni mtu ambaye anahangaishwa. Na wala usiwape watu kazi kwa sababu ya hongo kama hizo. Ni dhambi. Muache, msubiri Mungu atakupa kazi ya halali. Haleluya. Maana Mungu pia ana watu waaminifu na wahalali watakupa kazi. Lakini kuna watu wanapata kazi kwa sababu ya kutoa rushwa ya ngono, haswa akina mama. Sisema akina mama, akina mama na akina dada. Sawa eh? Au wanawake. Anaweza akaja akashuhudia, nimepata kazi nzuri, ina fedha nzuri, lakini rushwa ya kingono. Amemdhalilisha Yesu. Alafu anasema Yesu amefanyaje? Amempa kazi, amembariki. Kuna siku moja utaijutia hiyo kazi. Kataa mambo kama hayo. Mungu atakuandalia. Yaani uaminifu wako, Mungu atakupa kazi ambayo ina uaminifu zaidi. Lakini kitu kinachotakiwa ni uvumilivu. Kujenga wazo la mafanikio. B, kujenga wazo la mafanikio. Kwa nini? Moja, mafanikio ni majukumu na sio starehe. Lakini B, kujenga wazo la mafanikio. Nini maana ya wazo? Wazo ni dhana ya kitu fulani ambacho unataka kukifanya au jambo fulani ambalo unataka lianze katika maisha yako. Kwa hiyo kila maisha huanza na wazo. Hili ni hali ya kuwa na shauku ya moyo ambayo hulenga kuamsha ari ya mafanikio. Nawezaje kufanikiwa? Naweza nikafanya nini? Asilimia kubwa ya watu wanaenda kwenye biashara ile anafanya fulani na mimi nafanya, lakini yeye hana mpango, hana wazo la biashara tofauti la kumletea mafanikio. Sasa mtu ambaye ameokoka, Mungu anajua ni jambo gani utakalolifanya ili likuletee mafanikio. Kwa hiyo ni vizuri ukaanza na maombi. Mtaji umekuwa nao, lakini unafanya nini? Mimi nafanya hii kwa sababu mama fulani anafanya. Mimi nafungua duka kwa sababu Clara naye ana duka. Mama fulani naye ana duka. Je, Mungu na wewe hilo wazo ni wazo linalotokana na Mungu kwenye eneo hilo au la? Kwa hiyo lazima ukae katika uwepo wa Mungu na kumshukuru Mungu kwamba Mungu umenipa mtaji, umenipa fedha hizi na siwezi kuzipeleka benki. Nikizipeleka benki zitakuwa vile vile jinsi zilivyo. Kwa hiyo naomba Mungu hizi fedha zifanye nini? Zifanye kazi. Kwa hiyo ili ziweze kufanya kazi, ninaomba Mungu nifanye nini? Unatembea. Sasa Mungu akiangalia ulimheshimu, na kile kidogo ulichonacho ulimheshimu, na huo mtaji pia ulimheshimu Mungu, na unashukuru kwamba Mungu ndiye amekupa huo nini? Mtaji. Kwa hiyo unavyoendelea kumwambia Mungu akupe wazo la kibiashara, inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu umeanza na yeye. Haleluya. Haleluya. Wengi zaidi tuna biashara au tuna fedha haramu ziko mikononi, wakati mwingine umezikamata, alafu tunamwomba Mungu atupatie biashara ya kufanya. Huwezi kuipata biashara ya kufanya inayotokana na Mungu, kwa sababu chanzo cha hiyo hela haijatokana na Mungu.
Kwa hiyo unaomba mpaka machozi, kwa sababu wakati mwingine shetani anakusahaulisha kwamba hiyo fedha imetokana na nini. Hakikisha kwamba unapata fedha inayotokana na Mungu kwa ajili ya wazo, ili unapomwambia Mungu akupe wazo, Mungu anahusika kwenye hilo wazo, kwa sababu jambo ambalo lipo lilitokana na nani? Na Mungu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Mafanikio, mwanadamu alikusudiwa na aliumbwa ili aweze kufanikiwa, si ndio eh? Mungu ndio maana kwenye maandiko yale ambayo tumeyasoma yalikuwa kwenye eneo fulani ambalo la kusababisha kwamba kwa kweli utajiri wa duniani ni utajiri wa watu waliookoka, ila kwa sababu ya uchoyo katika vile vidogo walivyonavyo tumejikuta tuko kwenye mkandamizo, si katika hali ya kufanikiwa, lakini ni katika hali ambayo tumeweza kupata vitu vingi ambavyo sio mafanikio yanayotokana na Mungu, bali ni ujanja ujanja. Watu wanaoishi kwenye ujanja ujanja wanapata mapesa ya ghafla alafu hayakai, wala ukiambiwa kwamba hivi hiyo hela na hiyo hela na hiyo hela umefanyia nini, huwezi kuelezea kwa sababu haikutokana na nani? Na Mungu. Unaweza ukawa na mambo makubwa na watu wakakujua kwamba huyu jamaa bwana sasa Mungu amembariki ana fedha, lakini hakuna kitu cha maana kwenye maisha yako ambacho ukikaa tu miezi 6 huyo mtu anacho. Kila kitu anachokipata huwa kinakufa haraka. Iwe ni gari linakufa haraka, mara limeharibika gearbox, mara limeharibika nini na nini, iwe ni nini. Si unaona kagari yako, kagari nikanunua kalikuwa ni kabovu. Sisi wenyewe kama kanisa tumelitengeneza sana hilo gari, si ndio eh? Tumelitengeneza sana hilo gari. Kwa hiyo hiyo gari haifanyi hivyo kwa sababu ya nani, lakini nadumu nalo sana. Kuna wengi ambao mimi wakati niko wamenunua magari wakati mimi bado nina gari hili, na hayo magari sasa hivi hawana, kwa sababu vyanzo vyao vilitokana na ujanja ujanja. Sijui kama mnanielewa. Awe ni mchungaji, awe ni askofu, awe ni muumini wa kawaida, awe ni mtu yoyote aliyepata kwa ujanja ujanja, huwa hiyo ngoma haidumu, haikai, haidumu. Lakini hata kale kamfupa kanatokana na Mungu kanadumu. Na kama hiyo gari inatokana na Mungu, ikiondoka hiyo inakuja gari nyingine, na itakuja gari nyingine. Mungu hanibariki kagari kama hako au kadogo zaidi ya hako, ananibariki kagari kenye hadhi zaidi kuliko hiyo hapo. Mimi ndo naamini hivyo. Na watu wengi hata wengine hawasali hapa, naomba kwamba nimeonyeshwa mchungaji, nimeota ndoto una gari nzuri sana, umenunua gari nzuri sana. Nikasema haye, baba ameanza kusema. Ameanza kusema. Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Mungu anakupa hiki, anakupa imara zaidi, anakupa chenye hadhi zaidi, kwa sababu kanuni ya Mungu sio kutoa, kanuni ya Mungu ni kuzidisha. Umeelewa eh? Sasa kama anazidisha, anazidisha, akikupa hapa, anakupa hapa, anakupa hapa, na anaendelea kukupa ili uweze kufurahia baraka zake, kwa sababu kile kidogo ulichonacho kimemheshimisha Mungu na Mungu akakuheshimisha katika hatua hizo. Haleluya. Kwa hiyo haya ni mafanikisho kwamba Mungu alikuumba ili uweze kufanikiwa. Kila kitu huanzia katika wazo. Wazo ni mafanikio, lipo katika uwepo wa Mungu. Haleluya. Kwenye Zaburi ya 32 mstari ule wa 8. Zaburi 32 na mstari ule wa 8. Zaburi 32 mstari ule wa 8. Maandiko yanasema kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Haleluya. Msiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili, kwa mafanikio ya lijamu na hatamu, sharti kuwazuia hao au hawatakukaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 8 anasema kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Kwa hiyo ile wazo linaendelea, linaendelea. Lile wazo linapofanikiwa, unaingia tena mbele za Mungu, unamwambia Mungu, hii biashara nishafanikiwa, nipe wazo lingine. Anaweza akakupa wazo la kufungua biashara nyingine kama ile, au akakupa wazo la kufungua kitu kingine. Mradi tu kinatokana na Mungu. Usiangalie hasara ya mtu aliyeifanya hiyo biashara akaingia hasara. Jua kwamba hii ina mwenyewe. Kuna mtu mwingine ameenda amenunua nguo akaleta hapa, labda nguo za watoto, nguo za watu wazima, za kike, akaingia hasara. Hilo wazo halikutokana nani?
Na Mungu. Wewe unaweza ukaingia, Mungu akamwambia kwamba ninakupa wazo kama hili. Mradi tu linatokana na Mungu, utalifanya mpaka utashangaa kwamba imekuwaje. Maana ile wazo la kuleta nguo, baadaye unaanza kutafuta frame, baadaye umeshakuwa na duka kubwa la nguo mpaka watu wanakuja kushangaa. Lakini ilianzia na nini? Na wazo. Chochote kinachoanza na wazo, na bado narudia, msiweke hela benki. Fanyeni kazi. Ukiweka hela benki imelala. Ukipata shida unaenda kuitoa. Na shetani anataka iishe. Akuletee matatizo iishe. Awagombanishe kwenye ndoa yenu imalizike hiyo hela. Lakini mkiwa kwenye mchakato wa uzalishaji, mnafikia ndoto hizi ambazo Mungu anawaambia. Ndio maana hata benki sasa hivi wamewekea watu vibubu. Kibubu kiko chini ya kitanda siku zote. Na wengine wanaibiwa vibubu, vinaibiwa, mtu ana hela anaibiwa na kibubu huko ndani ndani huko. Si ndio eh? Sasa benki wamewawekea, kwa sababu benki kuna usalama, wamewawekea vibubu. Ila hiyo ya hela ambayo unaweka kwenye kibubu inazalisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anza kuomba Mungu akupe wazo, usirundike mahela benki. Benki una shilingi ngapi? Milioni 20. Benki una shilingi ngapi? Milioni 10. Umeziangalia tu hivi. Kuna siku tu utasinzia ka usingizi, shetani atapitisha la kupitisha, lakini analenga nini? Ile hela ambayo iko benki. Ifanyie kazi hela ikuzalishie hela. Ndio maana benki hawataki kukaa na hela. Benki hawataki kukaa na hela. Ukipeleka hela benki, benki wanatafuta wakopeshaji. Maana hela ikikaa pale, benki itakuwa na hela, mavyumba yatajaa na hawataingiza faida. Kwa hiyo hela yako unaiweka benki, benki inakopesha. Ndio watu wanajenga magorofa, wanauza, wanajenga majumba, wanauza, wanaenda kule kule wanaikopesha hela yako wewe bila kujua. Wewe uko hivi, nimeweka hela benki na milioni 10. Hiyo milioni 10 inazalisha benki. Na ile hela inayozalisha benki, kuna siku moja utaitoa hela alafu haina makato. Watasema kwamba hii hela tushaikopesha, huyu mtu ameshakaa miezi 6 hajaifuata. Kwa hiyo tumeikopesha, imeshazalisha kitu fulani. Utakuta kale kariba kake kakulipia benki, unaona eti wanakata shilingi 5,000 au 8,000. Hey, unasema makato madogo sana. Wameizungusha ile hela. Maana ile hela inatakiwa ilipe wafanyakazi. Wewe unapopeleka benki unawapelekea mtaji. Unaweza kusema kwamba hivi benki wanaweka hela wao, faida wanapata wapi? Hawa kina Bakhresa wakiishi watu kidogo wanaenda benki, wanachukua hela. Nataka milioni 400, nataka bilioni 1, wanachukua bilioni 1. Kwenye marejesho anarudisha. Ile anarudisha ndio watu wa benki wanalipwa hela. Unaweza kushangaa inakuwaje. Alafu kuna hela yako ambayo pasenti inayokatwa. Wewe unaiona 1,500 ukikatwa ni hela ndogo. Sio hela ndogo ile, kwa sababu mko wangapi? Wewe unapoweka hela benki unawapa watu faida. Yaani sasa umemkopesha mtu bila kumjua, ambayo hiyo faida ingekuja kwako. Wapendwa, zungusheni hela ifanye kazi. Nendeni Dar es Salaam. Sasa hivi hapa wananunua nguo hizi za kutumatuma. Nendeni kanunueni nguo za maana. Sasa unaenda Dar es Salaam, umetumia nauli, unaenda kununua nguo ya shilingi 4,000. Uje uuze shilingi ngapi? 7,000. Nunua nguo kweli, mtu akikaa akiangalia hivi, anaenda kuondoa hela kwenye kibubu chake. Ananunua nguo 70,000, 60,000. Na unaingiza hela kama 10,000 na hapo. Wakija watano 10, wakishakujua unaenda kwa oda. Fanyeni kazi ya kina mama. Sawa eh? Washaurini waume waliolala wanaweka hela benki. Siweke hela benki. Na kama una hela benki uifanyie kazi niambie. Mimi nataka niazime hiyo hela. Haleluya. Haleluya. Aha. Kwa hiyo kila kitu uanzie na wazo, wazo lipo kwa ajili ya mafanikio. Kwa hiyo usiseme kwamba mimi siwezi.